Tano walifariki katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha magari mawili ya kibinafsi kwenye barabara ya Namanga karibu na mji wa Nkatotek.
Na kulingana na walioshuhudia, dereva wa gari ndogo alikuwa mlevi na alishindwa kulidhibiti gari lake kabla ya kugongana uso kwa uso na gari la abiria lililokuwa na watu wanne.
Dereva huyo na watu wawili waliokuwa ndani walifariki papo hapo.
Na mtu wa nne alikimbizwa hospitali karibu kutibiwa na hapo ndipo alipofariki dunia.
Mtazamaji, ni kwamba kati ya waliofariki wanne walikuwa ni wanaume na mmoja mwanamke.
Madereva wameiomba kuepuka pombe kila wanapoendesha magari.
Miili ya wenda zao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kajiado.
People don't understand the word "don't drink and drive." You see, so these people thinking that I am good at driving even when I'm drunk, you are the one who's on the wrong side.
Hii ni human error kwa sababu ukiangalia hii gari ilikuwa inatoka Nairobi, ilikuwa inatoka Nairobi ikienda Gatatoek, na ile ingine ilikuwa inatoka Gatatoek ikienda Bisili. So hii mtu ndio atoke ile pande ile, either tunataka kuhesabu kama ni tabas, kwa sababu kutoka pande ile kwa mchana ukiwa unaona gari ingine inakuja si kawaida.